Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na kuwa upite na taarifa zetu apinde ambapo tunaweka katika channel tupendo kabisa ya Winnermedia. Ila kama ni mara kabisa ya Winnermedia, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani nafahamu ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika. Anayezungumzia timu ambayo ni ushindi mzito kweli kweli, mara 28 sio mchezo kweli kweli. Hata msimu uliopita wa NBC Premier League walichukua kombe pasipo kuanza kushindwa katika mechi ambazo walizokuwa wanakabiliana nazo. Nazungumzia mechi ambazo ni wapinzani kwa upande wa Yanga. Kumbuka Yanga inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili underscore 88. Sasa tuende kazi. Nadhani hivi karibuni, of course, tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 kikosi kimeshakwisha kutangazwa mapema kabisa, na hii habari imetufikia hapa studioni kwetu kabisa ndani ya Winnermedia, ambapo tunakupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Kumbuka mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo watu walikatana shoka katika uwanja ule. Kumbuka goli la kwanza upande wa Yanga limefungwa na kijana kutokea Kongo, anamzungumza Fiston Kalala Mayele, alifunga goli lake la kwanza, lakini pia goli la upande wa Alhilal kwa maana wapinzani na wenyewe waliingiza goli moja. So ilikuwa ni goli 1-1 kwa maana Yanga wana moja huku Alhilal wana moja. Swala hili likawa limezua maswali mengi. Hii ni mara baada ya Amini Mayele kuingiza goli tena la pili, lakini pia refa akalikataa. Swala likawa limezua gumzo na maswali mengi. Wengine wamesema kwamba Yanga pale wameonewa, wengine wanasema kwamba mambo amekaaje, refa amekaaje, na mpaka kesi kufikishana huko CAF, ambapo CAF inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Afrika, namzungumzia Patrice Motsepe. Mambo ni makubwa kweli kweli. Niko na kikosi changu kizito kweli kweli ambacho makocha wawili hapa, nazungumza kocha mkuu na kocha msaidizi. Namzungumzia kocha wa UEFA kocha Nabi Profesa, lakini pia namzungumzia kocha Kenzo. Wote wamekaa chini na kufikiria juu ya swala zima la kuchagua watu ambao wanaenda kuiwakilisha vyema kabisa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Nipo na kikosi changu kizito, napenda kusomea chapchapu kwa sababu tunakupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Kikosi ambacho kinachoanza na timu ya Alhilal huko nchini Sudan. Niko na kikosi changu kizito kwa kweli hapa na ningejaribu kukupa habari za kikosi hicho kimejipangaje katika swala zima la kukabidhiana na wapinzani wao ambao huko wapo nchini kwa wenzetu. Sasa kikosi changu kizito kwa kweli hapa nakiona, ambapo wa kwanza kabisa namzungumzia Mdaka Mishare, screen protector mwenyewe, namzungumzia Diara, kuna Dijuma, kuna Kibwana, kuna Job, kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Faisal, kuna Morocco, Mayele, Kiazizi, Morrison, Kisinda. Sasa upande wa sabu kuna Msheri, kuna Baka, kuna Mwamnyeto, kuna Romarisa, kuna Mavya, kuna Shua Boy, kuna Faridi na kuna Makambo. Sasa hapo captain namzungumzia Mwamnyeto ambao ni beki maridadi kabisa katika upande wa watu wa Yanga. Hicho ni kikosi kizito kwa kweli ambacho kimepangwa na kocha makocha yule mwenye uwezo mkubwa, namzungumzia kocha UEFA, kocha Nabi, lakini pia namzungumzia kocha Kenzo kutokea Burundi. Kikosi hichi kinaenda kukabidhiana moja kwa moja na timu ya wana wa Sudani. Tupo ndani ya klabu bingwa barani Afrika na jicho lote la wadau lakini pia mashabiki upande wa Yanga limeelemea kwa upande wa timu ya Alhilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Alhilal nchini Sudan. Kila mtu anasikilizia the way wapinzani upande wa Alhilal watakaaje, kwa maana Watapata kile ambacho wamekitaka. Kumbuka Yanga wamejipanga vikubwa kwelikweli katika hatua ya hapa na pale. Hata kikosi ningejaribu kukitazama tu, mtu wa kwanza kabisa Mdaka Mishale, namzungumzia screen protector mwenyewe, namzungumzia Diarra, amejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba magori basi ayapite. Kina Lomalisa wenyewe wapo chonjo kuhakikisha kwamba mpinzani apiti, kuhakikisha kwamba wanaenda kuwazuia, lakini pia ndivyo ambavyo wamepewa mbinu zote nzito kwelikweli, huku kocha Ibenge anasikilizia kwamba Yanga watakaje katika hatua hapa na pale, lakini pia kocha Nabi ana mbinu kibao kwelikweli. Kumbuka anamuita kocha wa UEFA, kocha mwenye akili nyingi, kocha mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, kocha mwenye uwezo mkubwa wa kupanga viungo maridadi kabisa kama kina Diarra, Amin Mdaka Mishale, kina Morrison, kina Kiazizi ambaye ni kutoka Burkina Faso. Mtazamo wako ni upi katika hatua hapa na pale katika mechi, na utabiri wako ni upi katika swala zima la mechi ya Al Hilal dhidi ya Yanga? Na check comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Usahau tu kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na comment. Utakuwa umetisha zaidi kwa mjanja kila siku. Hii ni Winnermedia.